Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Wengi wamekuwa wakitamani sana kufahamu mjengo anaoishi msanii Alikiba ambaye kwa sasa anafanya vizuri na albamu yake mpya ya Only One King. Na siku hii ya leo msanii Alikiba ameamua kuvunja ukimya na kuweza kuwa surprise mashabiki zake. Hii ni baada ya kuonyesha nyumba yake mpya ambayo amehamia kwa sasa, na ni bonge la nyumba kama unavyoiona kwenye picha hapo. Ni nyumba ambayo ametuambia imemgharimu takriban milioni 600 kuweza kuikamilisha na kuweza kuhamia, na ameweza kusema kwamba nyumba hiyo alianza kuijenga mwaka 2019 na mpaka sasa ni miaka 2 tu ambayo ameitumia kuweza kuikamilisha nyumba hiyo. Na moja ya swali kubwa ambalo tuweza kumuuliza ni kwamba je, nyumba hiyo ndio ya kwanza kuijenga au la? Na akatuambia kwamba ana nyumba zaidi ya 8 ambazo kila nyumba ina thamani yake tofauti tofauti, japokuwa amekuwa hapendi kuweza kuonyesha thamani zake au kuonyesha mali zake kwa mashabiki zake, kwani anafahamu wao ndo wamempa utajiri huo kutokana na kwamba wamekuwa wakimsupport katika kazi zake ambazo amekuwa akizifanya za kimuziki. Na nyumba hiyo imeonekana kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na watu wakaanza kumzodoa msanii Alikiba kwamba ana fedha hiyo ya kuweza kujenga nyumba yenye thamani kama hiyo, na wengine wakatoka na kusema kwamba msanii Diamond Platnumz amekuwa akiwadanganya na kusema kwamba ana nyumba ambayo anaijenga ni ya ndoto yake, lakini hajawahi kuionyesha nyumba hiyo. Lakini msanii Alikiba ambaye tumeona amekuwa akitoa nyimbo moja moja ameweza kuonyesha mafanikio yake makubwa kwa muda mfupi, na tunafahamu msanii Alikiba kwa sasa yuko katika game la muziki kwa takriban miaka 21 na mafanikio yake ameanza kuyaonyesha kipindi hiki. Hilo ni swala kubwa ambalo nimeamua kusogezea siku hii ya leo kuhusiana na nyumba ambayo ameweza kuijenga msanii Alikiba ambayo inafikia thamani ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia unaweza kumpongeza kwa kumwachia maoni yako chini ya comment section, na pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka.